Epuka yale matatizo ya watu, tukifikiria yetu ndo mazito. Karibu sana mtazamaji, hivi sasa nikujuze taarifa ambazo zinakujia kutoka papa hapa katika makao yetu ya utangazaji jijini Nairobi. Moja kwa moja ni kwamba shughuli za usafiri zimetatizika katika barabara ya Chwele Kanduyi baada ya wakazi wa soko la Maayanja, eneo bunge la Kanduyi, kuandamana wakilalamikia utovu wa usalama. Wakiongozwa na Kalistas Wafula, mmoja wa wafanyabiashara, wamesema kuwa kwa muda wamekuwa wakihangaishwa na maafisa wa polisi kwa kukusanya kodi ya usalama kinyume cha sheria. Haya yanajiri baada ya mmiliki mmoja wa eneo la burudani kuuliwa hapo jana na watu wasiojulikana na kuzinduliwa kwa choo. Wametaka idara husika kuingilia kati na kuhakikisha kuwa inspekta wa polisi wa kituo cha Maayanja Vitunguu anahamishwa ili kuweza kuona usalama unarejea katika eneo hilo.
Watu wa Maayanja wamechoka na inspector hapa Maayanja anaitwa Benjamin. Benjamin huyu inspector alifanya koti hapa Bungoma, hapa Maayanja Standard. Yeye mwenyewe ndiye magistrate, yeye mwenyewe ndiye judge, yeye mwenyewe ndiye prosecutor. Akishika mtu yote hapa Maayanja anafungia hapa ndani, anataka pesa anataka. Akishika mtoto hapa mama mboga anamwambia anataka shilingi 5,000. Akishika mtu wa boda boda anataka shilingi 5,000. Anakuja kwa paa, anashika watu wenye wanakunywa pombe kwa paa, anawaambia watoe pesa. Sasa watu wa Maayanja tumesema Benjamin must go. Benjamin must go. Naambia MP wetu wa Kanduyi, naambia MP wetu wa Kanduyi John Makali, tafadhali wakili, tembea Maayanja, ona shida Maayanja wanapitia. Naambia gavana wetu apite Maayanja kwa shida yenye watu wa Maayanja wanapitia. Tuko na inspector anatesa watu sana, alikuja kutafuta pesa Maayanja. Sisi watu wa Maayanja tumefanya nini? Tumechoka. Tumesema
Acha kutumiwa.
Vijana tuna kazi. Ukiweka kitu kidogo hapa anakuja kushika. Ukiweka kama pool ndio huyo amekuja kuchukua. Nianze kuiba ama nifanye nini? Sitatafuta kitu yote. Huyu jamaa ametuchosha sana. Akishika kitu kama pool anakuambia anataka 10,000. Ya kazi gani? Kile kitu ni magistrate, yeye ni magistrate, yeye ni prosecutor, yeye ni inspector. Tujue alisomea nini? Ametuchosha hii Maayanja. Alafu hali ya usalama ni mbaya sana. Watu wanaua. Jana mzee ameuliwa akatupwa ndani ya choo. Ajui hiyo, yeye anajua watu. Huyo mzee amekufa, kazi yake ni kuchukua hongo. Nenda alikuwa wa mwisho. Yeye alikuwa wa mwisho kuchukua hongo kwa hiyo baa. Na huyo mzee akakufa. Atatuambia alikufa namna gani? Nafaa tuelezee.
Mtazamaji, ni kilio na vilevile ombi la wakazi wa Maayanja Vitunguu katika maeneo ya Kanduyi. Kwingineko, zaidi ya shule tano katika kijiji cha